Mtoto mzuri unayetuangalia nyumbani katika kipindi chako pendwa cha Nyota Njema. Awali ya yote niamkie basi. Marhaba, hujambo? Naamini baba na mama wote hawajambo, wako vizuri kabisa. Kaa nyumbani vizuri, angalia kipindi chako pendwa cha Nyota Njema. Na leo hii tupo katika shule ya awali Precious iliyopo hapa Tabata Kimanga. Mtangazaji wako ni mimi Wasila Hafidhi, lakini watoto wa shule hii leo hii wamependekeza mimi waniite Anti nani? Wananiita Anti Wasila, na wewe nyumbani pia utaniita Anti Wasila. Kwa hiyo endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi cha Nyota Njema. Faisal ameniambia hapa, unapenda nini?
Napenda kubembea.
Jamani, Faisal anapenda kubembea. Haya, na wewe nao unapenda nini?
Kubembea.
Jamani, watoto wameniambia wanapenda kubembea.
Sisi watoto nyota inayong'ara, asubuhi na mchana na jioni.
Sawa, tena tukaanze na wimbo wa taifa.
Mungu ibariki Afrika, wabariki viongozi wake, heshima, umoja na amani, hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake, ibariki Afrika, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja, wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Pressure the school of Father, pressure the school of angel. Listen, I hear what I say. Last year I couldn't write, I couldn't read, I couldn't jump, but now I can write, I can read, I can jump, I shake my body.
Sasa Anti Wasila anataka hadithi. Ehe, hadithi naanza kuipata kwa nani? Mimi nataka hadithi. Sawa, twende tukapate ambapo nyumbani tukaanze kupata hadithi kutoka kwa wanafunzi wa shule hii. Naamini utajifunza mengi sana. Ile hadithi hadithi, ukweli njoo, uongo pia unakuwa umo umo. Sungura na fisi na paka wote utawapata hapa katika shule ya Precious ya awali.
Hadisi hadisi. Hapo zamani za kale palitokea sungura na paka. Sungura na paka walipoenda kununua mandazi, wakarudi nyumbani, wakakuja kupika mandazi. Yalivyochemka, mama sungura akasema, bwana nyie mnapika mandazi. Walivyopika mandazi, mandazi yakaiva, wakakula, akaenda kulala. Walivyoenda kulala, sasa asubuhi wakaenda kucheza. Sasa mama yao akaambia jioni waje kula mandazi. Wakakula mandazi. Sasa anko wao akasema, bwana mmekula mandazi hata mjanibakishia. Aya, alivyoenda kula mandazi, Wakaanza kwenda kule dukani, wakaenda dukani, wakaenda kununua mchele. Walivyoenda kununua mchele walivyoenda kununua, wakasema subiri mchele tupunguze. Wakaenda kupunguza, wakarudi nyumbani, wakapika pilau, wakakula. Alafu sungura akaenda kucheza na paka. Walivyoenda kucheza, kesho walienda shuleni, wakaenda kusoma, wakasalimia. Walivyokuja nyumbani wakasalimia. Alafu walivyosalimia wakaenda kuvua mabegi, wakaandika, wakachora, alafu wakakunywa chai, wakakaa wakatulia, wakaangalia TV.
Ehe, sungura wakanywa chai. Kwa hiyo hadithi yetu imeishia hapo. Hadithi yetu inatufunza nini?
Hadithi yetu inatufunza kwa watoto wema.
Watoto taifa la kesho. Hadithi nyingine naipata wapi? Unaitwa nani?
Ken
Unasoma shule gani?
Atichalima.
Ehe, tutolee hadithi yako. Sema hadithi, hadithi. Eh? Haujui? Hajui. Haya, nenda kakae. Mwingine nani?
Hadithi, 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 watoto wanakula chakula, afu sungura kaenda kuchukua mandazi, afu akapika, wakaenda kulala, wakakula chai, afu wanaamka, wanaenda kulala, afu wanaamka tena. Hadithi inatufunga si
Inatufunza tuamke mapema, eh?
Yusuf Faisal Yusuf Kaya. Hadithi, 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 njoo wangu atongolea. Aya, sungura kakuja kunywa chai, katupa chai, afu kapika, afu kalala. Alafu Naitwa Stani.
Mhm.
Naishi Tabata Kimanga.
Sema hadithi yako, sema hadithi, hadithi.
Hadithi, hadithi. Hapo zamani ya kale palitokea chura na ndege na chui. Afu akamwambia sungura, wakaenda kwa rafiki wa chura. Chura akasema hivi, twende tukachukue matunda. Kaenda kuchukua matunda, akarudi wakala, wakalala, wakaamka, akakuja akaenda kucheza. Alivyocheza wakaenda kula chakula. Kula chakula akaenda kucheza, kwenda kucheza, afu ndo wakaenda kulala, akaamka, wakaenda wapi? Wakaondoka, wakaenda nyumbani kwa rafiki wa ng'ombe. Ng'ombe akasema, aya, akasema twende tukachukue mandizi. Akasema ndiyo, twende tukachukue mandizi. Akaenda kuchukua ndizi, ndegele alikuwa hayupo. Akaenda kuchukua ndizi. Alivyochukua ndizi wakaenda nyumbani, wakala, wakalala.
Tari.
Na hadithi yetu ikaishia, Na hadithi yetu ikaishia hapo.
Keshi.
Ehe, sasa tuambie hadithi yetu inatufunza nini mtoto mzuri?
Inatufunza kuwa vizuri kwenye mambo yako.
Inatufunza kuwa vizuri na mambo yako. Haya, tumpigie makofi. Nenda kakae.
Taifa la kesho. Jina langu naitwa Bright na miaka 5. Mwalimu wangu anaitwa Stella. Shule yangu inaitwa Precious Care Center. Naishi Tabata shule.
Asema hadithi hadithi.
Hadithi hadithi. Hapo zamani ya kale alitokea fisi na nyani. Nyani akamwambia fisi, twende tukanunue njegere. Walipoenda hawajaziona njegere, wakarudi nyumbani. Warudi nyumbani, mama fisi akamwita fisi. Fisi alikuwa kule mbali. Fisi akarudi nyumbani, akakuta nyumbani hamna mtu, akakuta mlango umefungwa. Alipokuta mlango umefungwa, akarudi, akaenda nyumbani kwa nyani, akakaa akakaa, akamwona mamake anaingia, naye akaenda akakaa akakaa kwa fisi, akarudi. Alivyorudi akamkuta mamake amelala, akaenda akala, akalala na yeye. Siku nyingine sungura yangu imeisha.
Ametolea hadithi, atatuambia mwenyewe hadithi yako inatufunza nini? Sema.
Inatufunza ukweli na uchangamfu.
Ukweli na nini?
Na
Sawa, hadithi yake inatufunza ukweli. Umu kila mtu mkweli, eh? Ndio. Nani muongo umu? Hamna muongo, eh? Kila mtu mkweli, eh? Nyota njema. Nyota njema.
Na TBC.
Nyota njema na TBC. Sasa tuingie darasani. Twende tukaone watoto hawa watatuchorea, na mtoto ambaye upo nyumbani utachora pamoja nasi. Watahesabu pia utahesabu na sisi. Watatupa na vitu vingine vingi, ndio eh? Good. Sasa twende tukapate vitu walivyotuandalia kwenye kona ya darasani.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Aya, tunampongezaje? Watoto.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Watoto.
Taifa la kesho. Jina langu ni Haruni Ibrahim, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Haya, tunampongezaje? Tukiendelea na kona yetu ya darasani, hapa nataka mniambie kwa wote, kumeandikwaje?
Soma sentensi.
Kumeandikwa soma sentensi. Sasa mimi nataka mwanafunzi mmoja aanze kuja kunisomea sentensi ya kwanza imeandikwaje. Mimi sijui kusoma, nataka mje mnisomee hapa. Haya, njoo wewe wa kwanza. Ehe, haya anza. Hii ni nini? Neno hili hapa ni nini?
Mimi
Na hapa
ninasoma kitabu.
mimi ni amesema mimi ninasoma kitabu. Amepata, amekosa?
Amepata.
Haya, tunampongezaje?
Watoto, taifa la kesho.
Sentensi ya ngapi?
Ya pili.
Haya, Runi anaanza kutusomea. Tunaanza na neno hili hapa. Ehe, sema.
Dada anapika ugali.
Wow, amepata, amekosa?
Amepata.
Haya, tuitikie wote tuseme dada
Dada
anapika.
ugali.
Dada anapika ugali. Haya, tumpongeze Haruni na kakae.
Watoto, taifa la kesho.
Baada ya kuhesabu namba, tumesoma sentensi na sasa tunakwenda kuchora.
Mtoto ambaye yupo nyumbani imechora jua.
Wow. Kwa baadaye unataka uje uwe nani?
Mchora jua.
Anataka aje awe mchora jua. Jamani, mtaalamu wa kuchora jua hapa tunaye.
Mtoto ambaye yupo nyumbani nimechora mti.
Mtoto yako unataka uje uwe nani?
Profesa,
Profesa wa nini?
mwandishi wa habari. Mtoto aliyo yupo nyumbani nimechora bata.
Amechora bata.
Mnyanyue bata yako tumuone.
Mnyanyue bata wako tumuone.
Nasubiri vizuri, subiri kidogo na muda bado.
Bata mkubwa huyo.
Mnyanyue vizuri bata.
Bata mzuri. Ehe, na unataka uje uwe mchoraji wa bata au unataka uwe nani baadaye?
Nataka niwe polisi.
Umemchorea mpira. Kwani wewe unapenda kucheza mpira? Huwa unacheza mpira? Wewe namba ngapi?
5.
Namba 5.
Nyanyua mpira wako tuone.
Haya, nyanyua mpira wako tuone mchezaji wetu namba 5 huyu.
Huku kwangu, nionyeshe huku kwangu.
Muoneshe anti. Leta hapa mtoto wangu.
Nampenda huyo mkubwa, mimi nampenda huyo.
Mtoto wangu mkubwa. Tunaenda kucheza kamchezo kadogo sana. Mimi nitawaambia naomba namba 3, atanipa namba 3. Ehe, twende. Nipe namba 5. 1, 2. Ha, jamani amepata huyu na huyu wote.
Wewe unazionyesha huku namba 5.
Ehe, namba zetu 5 hizi hapa. Basi hizi hapa tumepata namba 5, namba 5, namba 5 jamani. Haya, jipigieni makofi, mmepata wote.
Mtoto ya kesho.
Naomba namba 9. Namba 9. Wow! Aya, namba 9 nimepata jamani. Namba 9 hizi hapa zote ni 9, 9, 9. Sipewi 6 lakini hapa namba 9. 9 ndo zinakaa hivi.
Haya basi, tujipigie makofi, tumepata wote.
Watoto, taifa la kesho.
Namba 2. Namba 2.
Namba mbili.
Namba 2.
Namba mbili, namba mbili.
Namba 2. Namba 2. Haya, tujipigie makofi, tumepata wote.
Watoto, taifa la kesho.
Naomba namba 4. Namba 4. Namba 4. Namba 4. Namba 4. Namba 4. Ambaye hajapata sasa hivi tunamzomea. Namba 4.
Mimi nimepata namba 4.
Namba 4. Nani hajapata namba 4?
Nimepata namba 4.
Umepata namba 4.
Hata mimi.
Haya, tujipigie makofi wote, tumepata namba 4.
Watoto, taifa la kesho.
Jamani, namba 1. Kwa namba 1 imepotea.
Ndio.
Imepotea.
Mimi
Namba 1 imepotea.
nimepata.
Haya basi, tumepata namba zetu hizi hapa, 1 1 1. Tujipigie makofi.
Watoto, taifa la kesho. Na sifuri.
Good. Na 0. Haya, Haruni amesema staki, staki. Haruni ameikamata kabisa alafu ananiambia 0, staki. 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 Nataka nyingine. He, sema tuchukue namba ngapi? Sema basi. Tafute namba ngapi mbio?
3.
Tumepata 3. Yes. Ehe, tuchukue tena namba ngapi?
Chukua namba 1.
Tayari namba 1.
Na
Nyingine. Nyingine.
8.
Haruni ameikamata. Ameikamata. Haya, tupe namba nyingine, tuchukue namba ngapi nyingine?
Namba 0.
Namba 0. Haya, tafute namba 0, namba 0. Haruni, tafuta namba 0.
Nimepata. Nyama mnazungusha.
Namba 0 sijapata.
Mimi napata 0, napata 0 1.
Namba 0 iko wapi? Haya, tujipigie wote makofi.
Watoto, taifa la kesho.
Nyota njema, nyota njema, sisi watoto nyota inayong'ara. Mtuonae uwe watoto, sisi watoto nyota inayong'ara. Asubuhi na mchana na jioni, sisi watoto nyota inayong'ara.
Taasisi ya Elimu Tanzania, Taasisi ya Elimu Tanzania, inatupenda watoto na kutuandaa, inatupenda watoto na kutuandaa, tunajifunza na kuelewa tangu watoto na tukiwa wakubwa, ujuzi kuupata na mbinu kuzijua, shida kuzitatua na kazi tutafanya, ndiyo maana tunaimba.
Watoto wazuri, leo katika mji wetu wa Elimika tutajifunza kuandika namba 1 hadi namba 9.
Wajua kuhesabu namba 1 mpaka 10. Wajua kuhesabu namba 1 mpaka 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vidole vya mikono yangu jumla yake 10. Vidole vya mikono yangu jumla yake 10. Huku tano, huku tano, jumla yake 10.
Marahaba, hamjambo?
Hatujambo.
Haya, kaeni chini.
Asante mwalimu.
Ninyi ni watoto wazuri sana, mmenifurahisha sana. Nimewakuta mnaimba wimbo mzuri wa kujifunza. Hongereni sana.
Asante mwalimu.
Dongo, unasemaje?
Mwalimu, hivi kwa nini tunajifunza kuandika namba?
Nyaswi, una swali au unataka kusaidia kujibu?
Hey, nataka kukusaidia kujibu.
Haya, jibu.
Kwa mawazo yangu, tunajifunza kuandika namba ili zitusaidie kufanya hesabu.
Kweli kabisa. Unaiona namba moja? Ina hatua moja tu kuiandika. Unaandika hivi, unaanza hapa, unashuka chini. Kai, unasemaje na wewe?
Kuandika namba moja ni hatua moja. Kuandika namba moja ni hatua moja. Anza juu, shusha. Anza juu, shusha.
Nyinyi watoto mna akili sana. Mara hii umepata wimbo. Haya, tufundishe sote tuimbe.
Sawa mwalimu. Kuandika namba moja ni hatua moja. Kuandika namba moja ni hatua moja. Anza juu, shusha. Anza juu, shusha. Kuandika namba moja ni hatua moja. Kuandika namba moja ni hatua moja. Anza juu, shusha. Anza juu, shusha. Kuandika namba moja ni hatua moja. Kuandika namba moja ni hatua moja. Anza juu, shusha. Anza juu, shusha.
Safi sana Kai. Kuandika namba mbili ni hatua mbili. Unazungusha halafu unaweka mstari. Narudia tena. Unazungusha, weka mstari. Mmeona eh?
Ndiyo mwalimu.
Safi sana. Subirini nimalize kuwafundisha kuandika namba zote. Sasa tuendelee na namba tatu. Namba tatu ina hatua mbili. Yaani zungusha, halafu zungusha tena. Hakikisha unazungusha kutoka kushoto unaelekea kulia, halafu unarudi kushoto. Halafu unazungusha tena kuelekea kulia, halafu unarudi kushoto.
Kumbe rahisi sana.
Mwalimu, mie naweza kuandika namba 4.
Sawa Dongo, njoo uandike.
Dongo, hiyo nne unavyoiandika.
Lakini zimetokea.
Safi sana Dongo kwa kujaribu. Sasa jamani, namba 4 inaandikwa hivi. Unashusha, weka mstari, anza hapa, shusha. Ni hatua ngapi hizi?
Hatua 3.
Hatua tatu.
Sawa sawa. Ngoja nirudie. Hatua ya kwanza, anza hapa, shusha. Hatua ya pili, weka mstari. Na hatua ya tatu, anza hapa, shusha.
Mwalimu, unatufundisha vizuri.
Mnaelewa eh?
Ndiyo mwalimu.
Nafurahi sana kama mnaelewa. Sasa inafuata namba gani?
5.
Haya, namba 5 ina hatua tatu. Hatua ya kwanza, unaanza hapa, unashusha. Hatua ya pili, unazungusha. Hatua ya tatu, unaweka mstari.
Kumbe rahisi.
Ni rahisi. Haya, narudia tena. Hatua ya kwanza, unashusha. Hatua ya pili, unazungusha. Hatua ya tatu, unaweka mstari. Haya sasa. Namba 6 inaweza kuwa na hatua mbili au moja ukiweza. Tuanze na hatua mbili. Hatua ya kwanza, unazungusha. Hatua ya pili, unazungusha tena. Lakini wengine wanaweza kwa hatua moja tu. Unazungusha namna hii.
Namba 6 ipo kama jongoo kajikunja.
Sio, ipo kama kata.
Kata ndiyo nini?
Jamani, mbona mnapiga kelele watoto wazuri? Si mnajua ukitaka kuongea nyoosha mkono nikuchague.
Mimi nafikiri kuandika kwa hatua mbili ndiyo rahisi.
Nyasu, unasemaje?
Mimi nafikiri Kuandika namba 6 bora tutumie hatua moja.
Yote ni sawa. Hatua hizi zinakusaidia uweze kuandika namba vizuri. Sasa inafuata namba gani?
7.
Sawa. 7 ina hatua mbili. Hatua ya kwanza unaweka mstari namna hii, na hatua ya pili unashusha.
He, kuandika 7 ni rahisi.
Rahisi sana.
Kumbe 7 jamani. Rahisi sana.
Sasa inafuata namba gani?
Namba 8.
Namba 8.
Ndiyo. Ehe, Kai.
Mwalimu, namba 8 po kama tatu mbili zimegeukiana. Tatu ya kwanza ipo hivi, tatu ya pili ipo hivi.
Safi kabisa. Lakini sasa 8 ina hatua nne za kuandika, na ukiandika huachii mkono mpaka unamaliza. Hatua ya kwanza unazungusha, hatua ya pili unazungusha, hatua ya tatu unazungusha, na hatua ya nne unazungusha na kuunganisha. Mmeona namba 8 hiyo eh?
Ndiyo mwalimu.
Subirini watoto wazuri, kila mmoja wenu ataandika kwenye daftari lake. Haya, namba inayofuata ni namba gani?
9.
9 eh? Sawa kabisa. 9 ina hatua mbili kuiandika. Hatua ya kwanza unazungusha, hatua ya pili unaanzia hapa unashusha. Umegundua nini Nyaswi?
Kuna namba nyingine ukiandika hatua moja unaachia, unaanza kuandika hatua nyingine. Mfano kama 9. Unazungusha, unaachia, halafu unaanza hatua nyingine ya kushusha. Lakini kuna namba nyingine hauachii, unaunganisha hatua zote. Mfano namba 1, 2, 3, 7 na 8.
Safi sana Nyaswi kwa kugundua hilo. Haya, tumemaliza kujifunza kuandika namba 1 hadi 9. Mimi nimemaliza kuwafundisha. Sasa zamu yenu kuandika na kuimba.
Afadhali.
Mmefurahi eh?
Ndiyo mwalimu.
Sasa tutaimba ule wimbo wenu huku mkiendelea kuandika kwenye madaftari yenu. Sawa eh?
Ndiyo mwalimu. Kuandika namba 1 ni hatua moja. Kuandika namba 1 ni hatua moja. Anza juu, shusha. Anza juu, shusha. Kuandika namba 2 ni hatua mbili. Kuandika namba 2 ni hatua mbili. Zungusha, weka mstari, zungusha, weka mstari. Kuandika namba 3 ni hatua mbili. Kuandika namba 3 ni hatua mbili. Zungusha, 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 zungusha. Kuandika namba 4 ni hatua tatu. Kuandika namba 4 ni hatua tatu. Anza juu, shusha, weka mstari, anza hapa, shusha. Anza juu, shusha, weka mstari, anza hapa, shusha. Kuandika namba 5 ni hatua tatu. Kuandika namba 5 ni hatua tatu. Anza hapa, shusha, zungusha, weka mstari, anza hapa, shusha, zungusha, weka mstari. Kuandika namba 6 ni hatua mbili. Kuandika namba 6 ni hatua mbili. Zungusha, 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 zungusha. Kuandika namba 7 ni hatua mbili. Kuandika namba 7 ni hatua mbili. Weka mstari, shusha, weka mstari, shusha. Kuandika namba 8 ni hatua nne. Kuandika namba 8 ni hatua nne. Zungusha, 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 zungusha. Kuandika namba 9 ni hatua mbili. Kuandika namba 9 ni hatua mbili. Zungusha, anza hapa, shusha. Zungusha, anza hapa, shusha.
Watoto wazuri, najua mmefurahi, mmejifunza vitu vingi na vizuri. Hadi wakati mwingine tena, kwaherini.
Mtawaona wenzenu wakichora vizuri, na nyinyi mjifunze kuchora nao. Mnajua, ukiuzoesha mkono wako kuchora, hata kuandika itakuwa rahisi.
Kuchora, kuchora, tunapenda kuchora. Kuchora, kuchora, tunapenda kuchora. Tumechora kuku, tunapenda kuchora. Tumechora kuku, tunapenda kuchora. Tumechora bata, tunapenda kuchora. Tumechora bata, tunapenda kuchora. Tumechora paka, tunapenda kuchora. Tumechora paka, tunapenda kuchora.
Sasa hebu niambieni, ilikuwaje mpaka mkachora hizi picha?
Nyaswi alichora na sisi tukachora.
Sio hivyo Kai.
Luko, fuata utaratibu. Nyanyua mkono, nyosha kidole. Ehe, Nyaswi unasemaje?
Kusema kweli, kila mtu alimchora mnyama anayempenda.
Aha, kwa hiyo hawa ndo wanyama mnaowapenda.
Ndio mwalimu.
Ndio mwalimu.
Nina swali sasa. Ni mdudu gani mnamwogopa sana kuliko wadudu wengine? Nitafurahi sana mkichora. Watoto wazuri. Kweli mnajua kuchora. Ehe, Datu, nieleze umechora nini?
Mwalimu, huyu nyoka hatembei, ndo maana nimemchora hivi.
Datu. Na wewe Luko?
Huyu katulia. Si unamwona mwalimu?
Huyu yupo kwenye mwendo. Na mimi mwalimu, njoo uone mchoro wangu.
Kusema kweli, nyie wote ni wachoraji wazuri. Sasa ngoja niwaambieni kitu. Kila mtu ashike kijiti kama mimi. Mmeshika vizuri sana. Sasa mimi nitachora mstari, halafu tuchore pamoja.
Nimegundua kuchora mstari unaanzia kushoto kwenda kulia.
Lakini unaweza kuanza kulia kwenda kushoto, kwani haiwezekani?
Luka, ushaanza ubishi wako.
Sio ubishi. Eti mwalimu, kwani haiwezekani?
Ndiyo, inawezekana. Lakini uchoraji mzuri ni kutoka kushoto kuelekea kulia. Umenielewa Luko, eh?
Sawa mwalimu.
Narudia tena. Mstari uliolala tunaanzia kuchora kuanzia kushoto kwenda kulia.
Mwalimu, sasa naanzia kushoto kwenda kulia. Ona.
Sasa watoto wazuri, nitawafundisha wimbo wa kuchora mstari alafu tuimbe pamoja.
Twachora mstari kwa kutumia kijiti. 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 Chwa! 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 Tunaanzia kushoto kuelekea kulia. Tunaanzia kushoto kuelekea kulia. Chwa! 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 Chwa!
Hebu niambieni watoto wazuri, ni vitu gani vinafanana na mstari?
Si nyoka mwalimu.
Sawa, najua nyoka amefanana na mstari. Kitu kingine je?
Vijiti.
Ehe, Kai na wewe?
Hata barabara ipo kama mstari.
Sawa, barabara inafanana na mstari.
Du, barabara.
Tena nimekumbuka, nilishawahi kumchora mtu anatembea kwenye barabara.
Napenda kuchora mtu.
Haya Nyaswi, chora tuone.
Ehe, mnataka awe anatembea au amesimama? Chagueni.
Ndio anatembea.
Anatembea. Nyaswi, mtu wako sura yake sielewi elewi. Unajua kwa nini?
Kwa sababu anatembea, kwa hiyo anaangalia barabara anapokwenda.
Nguo zake zimembana.
Wewe umezionaje?
Luko na wewe. Jamani, mmeona picha ya Nyaswi eh?
Nyasi anajua kuchora.
Kwani mwalimu huyo ni nani?
Si umuulize aliyechora.
Kai, hilo swali gani? Si nimesema hapa nachora mtu.
Kai bwana mazali yake. Huyo si mtu huyo.
Hebu kila mmoja achore picha ya mtu na aseme huyo mtu anafanya nini. Safi sana. Ehe, Luko, tuambie kuhusu picha uliochora.
Kwani mwalimu, haionekani vizuri au nimekosea?
Ndiyo, nimeiona Luko, lakini ni vizuri kutuelezea kitu unachofanya.
Anasukuma gurudumu huyo.
Safi sana Luko. Na wewe Kai?
Mimi nimechora picha ya mama amebeba kuni.
Aisee, nyi watoto mnaweza sana kuchora. Haya, wewe Datu.
Mimi nimechora dada amebeba ndoo ya maji.
Ah, mmenifurahisha kusema kweli. Picha zenu zote nzuri sana. Ngoja niwaulize kitu. Hivi wakati mnachora kila mtu si alianza kuchora kichwa, si ndio eh?
Ndiyo mwalimu.
Haya, kila mmoja ashike kichwa chake. Haya, sasa niambieni, kichwa kina nini na nini?
Macho, pua na
Sawa Luko, ngoja na wengine wajibu. Ehe, Nyaswi.
Mdomo.
Na nini tena?
Masikio.
Ngoja na mimi niwaonyeshe kitu. Zamani nilipokuwa mdogo, nilifundishwa mchezo wa kuandika na kuchora. Haya, ngoja nichore. Naandika kwanza, halafu naunganisha kwa kuzunguka. Halafu nachora huku namna hii na huku naunganisha, halafu namalizia na mdomo. Kuna yoyote ana njia rahisi ya kuchora? Haya, tuonyeshe. Ah, Luko una kipaji sana. Mmeona watoto eh? Picha nzuri eh?
Ndiyo mwalimu.
Safi sana watoto wazuri. Sasa tuimbeni wimbo wa kuchora.
Kuchora, kuchora, tunapenda kuchora. Kuchora, kuchora, tunapenda kuchora. Tumechora kuku, tunapenda kuchora. Tumechora kuku, tunapenda kuchora. Tumechora bata, tunapenda kuchora. Tumechora bata, tunapenda kuchora. Tumechora paka, tunapenda kuchora. Tumechora paka.
Watoto wazuri, najua mmefurahi, mmejifunza vitu vingi na vizuri. Hadi wakati mwingine tena, kwaherini.
Nyota njema, nyota njema. Ajenda iko pale pale, Nyota Njema na TBC. Nyota Njema leo imeng'ara mapema hapa katika shule ya awali Precious iliyopo hapa Tabata Kimanga. Sina la ziada, mtangazaji wako mimi Wasila Hafidh. Watoto wanapenda kuniita nani?
Auntie Wasila.
Tunamwagaje mtoto wa nyumbani? Tunamwambia bye.